Mambo vipi? Karibu kwenye The Postmortem. Leo nakwenda kuangalia ngoma mpya ya Rayvanny inaitwa Chuma Ulete. Chuma Ulete ni ngoma mpya yake Rayvanny, na hivi karibuni tumeshuhudia pia Ray akiwa anaachia ngoma nyingi kwa wakati mmoja. Ni jambo zuri sana kwa sababu as long as una nyimbo nyingi studio na nyimbo nyingi ambazo umeshazirekodi, ni vyema kama ukiendelea kuzitoa toa kuliko kukaa nazo, kwa sababu hakuna tena system ya album hapa Tanzania. Kwa hiyo nyimbo zinakuwa nyingi sana, na hiki ni kitu ambacho pia Aslay anakifanya sasa hivi, kwa sababu ameachia pia ngoma yake nyingine inaitwa Likizo, na hivi karibuni aliachia ngoma nyingi sana hapa katikati. Hicho ni kitu kizuri sana kwa sababu unawapa watu content mara kwa mara na vile vile unafanya video zake, na hiyo inaonekana kabisa kwamba unachukulia serious. So Chuma Ulete ni ngoma mpya ya Rayvanny, na tafsiri ya Chuma Ulete ni msemo ambao tumekuwa tukiutumia mara nyingi sana hapa Tanzania. Chuma Ulete ni mauzauza ama mambo ya mazingaombwe ama ya kishirikina, ambapo unapokuwa unafanya kazi sana, labda una duka, labda una kimradi chako, lakini unashangaa pesa zinapotea katika mazingira ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatumia nguvu za giza kuhakikisha kwamba wanachukua fedha kwa watu mbalimbali, labda kwenye biashara zao. Wapo kabisa watu wa aina hii ambao ni wachawi, ambao kazi yao ni kuchukua hela kutoka katika hiyo miradi, biashara, maduka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe unakuwa unachuma huko afu unawaletea wao wanatumia. Hiyo ipo sana katika jamii yetu ya Kitanzania, na hiyo imani imekuwa ikizungumzwa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo idea ya Rayvanny ni kwamba ana mchumba ambaye kile ambacho anamfanyia anamuona sasa kwamba ni bora amuite Chuma Ulete, kwa sababu anajikuta akifanya kazi sana, lakini pesa yote inaishia katika mikono ya mpenzi wake ambaye anaishi naye. Sababu pia video inaanza pale ambapo wapo wameamka chumbani, katika chumba chao wanachoishi, maisha ya dhiki. Ray ni muuza chips, mchoma chipsi, anampa mchumba wake pesa matumizi, lakini anahitaji zaidi. Inafikia stage anachukua fedha yake yote ambayo pengine ni hata ya mtaji wa kazi ambayo anaifanya, lakini walau basi huyu mpenzi wake angekuwa anaitumia hii fedha kwa ajili ya kufanya vitu vya kimaendeleo, lakini hafanyi hivyo. Anachokifanya ni kujipamba zaidi, kuenda saluni, kutumia fedha hizo kununua nguo za gharama, kwenda na mashoga zake, kwenda kula bata. Yani msichana kiufupi ni kwamba anamtia hasara sana Rayvanny. Kwa hiyo sasa ni maisha ambayo ameyachoka, na anasema ni bora sasa nikuite Chuma Ulete kwa maisha ambayo tunaishi. Hayuko happy kabisa. Ni wimbo fulani ambao una ujumbe mzuri sana, kwa sababu katika maisha haya ya leo ujumbe huu ambao ameusema una akisi maisha mengi sana ya vijana wengi wanaoishi mjini, kwamba anakuwa na girlfriend ambaye anachojali yeye ni pesa tu. Kwa hiyo unajituma sana kufanya kazi ambayo unaifanya kwa ajili yake yeye, na mwisho wa siku ni kwamba hata haonyeshi appreciation. Kwa hiyo you're just wasting your time. Kwa hiyo ni wimbo fulani wa mapenzi, lakini mapenzi ya aina tofauti, kwamba amechoka na kile ambacho mpenzi wake anamfanyia, yuko after money sana, na kuzingatia kwamba yeye ana kipato cha chini, kwa hiyo inabidi afanye kazi zaidi na zaidi kuweza kufill haya magap. Ni wimbo tofauti pia, hata production haujafanywa na Lizer, umefanywa na producer mwingine kabisa, na hiyo inafanya kupata test tofauti na kuwa inapatikana. Lakini pia Rayvanny anathibitisha uwezo wake mwingine mzuri sana katika kuimba. Nimependa sana pale mwishoni anapokuwa anafanya zile adlibs. Adlibs ni zile sauti ambazo unakuwa unaziingiza labda kwenye chorus, unakuwa unapandilia. Hizo adlibs zimenifanya ni mheshimu sana Rayvanny na kumuona kumbe ana uwezo mkubwa sana wa kupanda na sauti yake, na sauti zimekuwa tamu sana. Ni adlib nzuri mno ambazo kwa kweli Rayvanny hajawahi kuzifanya katika nyimbo zake, na hiyo inaonyesha kwamba ana uwezo mkubwa sana wa R&B, na nazidi kumpa heshima kwa hicho ambacho amekifanya. Inaweza kawa ni kitu kizuri ama kitu kibaya pia kutokana na timing. Unakumbuka wimbo wa Harmonize ambao unaitwa Sina, ukiwa na story ya kwamba Mr Nice ambaye ndo amecheza character mle alikuwa na hela nyingi sana, lakini baadaye zikaja kuisha. Kwa hiyo anafanya kazi za kidampa zaidi, kuuza maji na nini. Ukiangalia muonekano wa video na ukiangalia na muonekano wa video ya Rayvanny Chuma Ulete, moja kwa moja akili yako inaweza Fanya ufikirie kwamba labda ni vitu viwili ambavyo vinafanana, japo ni ujumbe ambao unatofautiana sana, lakini kikubwa tu ni kwamba zile video namna ambavyo wameportray maisha ya maskini, nadhani kuna ufanano fulani. Lakini hii sio mara ya kwanza kwa Rayvanny na Harmonize kutoa nyimbo ambazo zilifananishwa. Unakumbuka baada ya Rayvanny kutoa Kwetu, akatumia sana neno bado, ambao ulikuwa ni jina la wimbo wa Harmonize ambao alimshirikisha Diamond Platnumz, Bado. Kwa hiyo watu wakawa wanafananisha namna ambavyo neno linatumika zaidi bado katika hizo nyimbo mbili. Kwa hiyo hivi hizi ni coincidence ambazo Wasafi, WCB wanabidi wawe makini nazo sometime ili kutowachanganya watu. Lakini all in all, wimbo ni mzuri sana, ni wimbo ambao unaakisi maisha ya Kitanzania, maisha ya kawaida kabisa. Nadhani pia Rayvanny ni mzuri sana katika kuportray maisha ya Mtanzania wa kawaida, kwa sababu haya maisha ambayo anaishi Rayvanny ndio vijana wengi wanaishi katika hiyo video. Kuchoma chipsi, bodaboda, kibanda cha M-Pesa, cha Tigo Pesa, ni maisha ya Watanzania wengi. Kwa hiyo unapokuwa unatoa wimbo ambao una relate na maisha ya watu wengi zaidi, hasa hasa vijana, nadhani unakuwa unafanikiwa zaidi kuliko kutoa wimbo ambao unakuwa na mitazamo tofauti ama mitazamo ya kinje, mitazamo ya mjini sana ambayo pia unajua sio Watanzania wengi wanaweza wakarelate nayo. Kwa hiyo ni kazi nzuri sana Rayvanny, lakini pia nimpongeze pia kwa kutokuwa na formula ya kuogopa kutoa nyimbo kwa sababu labda nyimbo nyingi zimetoka ama kwa sababu mbalimbali. Ni vizuri sana kutoa content mara kwa mara, na kwake Rayvanny ni nzuri zaidi kwa sababu ana subscribers kwenye YouTube zaidi ya 124,000. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba anaingiza fedha zaidi kupitia YouTube, na sasa hivi video ina trend, ni namba 1 kwenye trending ikiwa na views 366,000, na hii ni ndani ya siku mbili tu tangu iwekwe. Hongera sana Rayvanny, na tunategemea mengi zaidi, labda ya ngoma ijayo itakuwa kuchangamka zaidi na tofauti, ambayo inaweza ikawa ikakupeleka pia katika level za kimataifa, kwa sababu umeshinda BET Awards. Kwa hiyo watu wanategemea kazi nzuri na kubwa zaidi hapo baadaye. Hilo sina shaka, na management ya WCB nafahamu kwamba wamejipanga kwa ajili ya hilo. Na pia ile ngoma yako na Jason Derulo nafikiri tunaisubiria kwa hamu sana tuweze kujua nini ambacho umekifanya. So subscribe kwenye channel hii, utapata mambo mengi zaidi kama hii The Postmortem, ambapo watu tunachambua nyimbo zilizotoka, lakini pia habari za entertainment, udaku, lifestyle na zingine. SNS Simulizi na Sauti ndio jina la channel hii.